Kwa majina naitwa Rajabu Amir, ni rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Sababu na nia iliyonileta hapa ni kuja kuomba kwenye chama chetu. Utaratibu wa chama chetu, kila mtu ana sifa akiwa mwanachama ya kuomba kugombea au yeye kuchagua. Lakini leo nimeona nina nafasi ya kuja kutia nia ya kuomba kuchaguliwa kwenye kupewa ridhaa ili nikagombee jimbo la Segerea. Kwa hiyo hiyo ndio imenisukuma, kwa sababu chama chetu ni chama ambacho kinatoa haki kwa wanachama wake. Kwa hiyo leo nimekuja kuomba ridhaa wilayani hapa Ilala kwa lengo la kupata hiyo ridhaa kutoka kwa wanachama na chama changu ili nipate kwenda kugombea nafasi hiyo ya ubunge jimbo la Segerea. Mimi nachukua nafasi hii kwa ajili ya jimbo la Segerea, kuna changamoto zao, lakini nikiwa kama rais wa wasanii na Shirikisho la Filamu Tanzania, malengo yangu pia makuu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo tunayahitaji kwenye Shirikisho la Filamu Tanzania na kwa wasanii pia kwenda kuisimamia, kwa sababu leo hii tunahangaika na sera na sheria mbalimbali ambazo kimsingi inawezekana sauti tunasema, lakini bado ni ndogo. Tukikaa karibu inawezekana tukawashawishi na wakatuamini na tukapata sera yetu na sheria ambayo watu wetu na wasanii wetu watapata msaada mkubwa kwenye kujenga taasisi zao na kwenye kufanya kazi zao vizuri. Nimeingia tarehe 8 mwezi wa 6 2025 kwenye shirikisho. Nadhani waliniomba sana nichukue nafasi hii ya kugombea na nikachukua nafasi hiyo na nikapita kwa kura nyingi zaidi ya asilimia 98. Wasanii wananiamini sana. Mimi niwahakikishie sitowaangusha. Timu iliyochaguliwa ina makamu wa rais, ina makatibu kiongozi, ina secretariat kubwa, ina vyama na wenye viti wake. Naamini uwepo wangu utakuwepo vile vile, kwa sababu shirikisho sio kazi za asubuhi na jioni. Shirikisho hata nilipokuwepo nafanya kazi nyingine na majukumu mengine natekeleza. Kwa hiyo sitaluzi sehemu yote. Niwahakikishie wasanii, rais wao ni yule yule na atafanya kazi kwa uaminifu mkubwa, wategemee mazuri. Kubwa, chama kikiniamini, imani ya chama itazaa mafanikio kwa wananchi wa Segerea, kwa sababu ni jimbo ambalo nalifahamu, ni jimbo ambalo nimeishi huko miaka mingi. Kwa changamoto zilizopo nazifahamu, kwa ni rahisi sana kuwaambia kwamba zile zilizobakia zilizopo naenda kuzitatua kwa nguvu nilionayo, uwezo nilionao na namna ambayo nafahamu eneo hilo. Niliwahi kusema mara nyingi kwamba mmoja wetu akipata nafasi ya kugombea tumpe ushirikiano wa kutosha ili tuwafikie. Inawezekana tunatakiwa tuseme, tuwaambie tuko mbali, tusogee karibu, tukaende tukasema. Kwa hiyo niwaahidi kwamba ridhaa nikipata kutoka kwenye chama changu pendwa, na hakikisha kwamba tutaenda kumsaidia pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wake wa majukumu ambayo sisi tutakipata ridhaa ni wasaidizi wa kutranslate au wa kufanya yale ambayo yalikuwa yanatakiwa yaende kwa wananchi na sisi kuyasaidia.
Mimi mpaka nimemshawishi kuweza kugombea urais wa Shirikisho la Filamu Tanzania kwa sababu najua uwezo wake. Najua ana machungu kiasi gani na wasanii wa Tanzania. Lakini pia ilipotokea hii nafasi ya kuomba ridhaa kwa jimbo ambalo anaishi yeye, ni kwamba anajua wananchi wanakosa nini, wananchi wa kule wanakosa nini. Kwa hiyo zile mbinu za kwenda kusaidia wananchi wa pale yeye anazijua, au nini afanye yeye anazijua. Kwa hiyo pia hata hili la kugombania nafasi ya kuwania tia nia katika jimbo la Segerea, ni sisi pia tumemshauri na baadhi ya wananchi wamemshauri na ameitikia wito na leo amechukua fomu ya kutia nia. Lakini niwahakikishie haswa wasanii wenzangu Tanzania nzima, sizungumzii wale wana maarufu tu, wasanii wote tumepata jembe kwenye upande wa Shirikisho la Filamu Tanzania. Akipata ridhaa ya kuchaguliwa kwenda kwenye kupata ridhaa ya kushiriki uchaguzi wa mwaka huu na chama kikimteua akawa ndio mgombea wa jimbo la Segerea, wananchi nawahakikishia, chagueni huyu mtu jembe, kwa sababu ana vitu vingi sana anakuja kufanya. Sitaki kusema mambo ya kampeni, lakini natamani chama chetu cha Mapinduzi kimpe ridhaa, alafu mengi tutakuja kuzungumza. Lakini kwa wasanii, mimi na imani kabisa tutaenda kupata msemaji wetu, wasanii wa Tanzania nzima, kwa sababu siku zote tunalalamika tunatafuta msemaji, tunatafuta msemaji, lakini sasa hivi rais wa shirikisho ameomba ridhaa. Yaani rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania anaenda kuomba ridhaa aingie bungeni. Nini kitafanyika? Kwa mimi namtakia kila la heri.